Karibu sana msikilizaji katika simulizi zetu. Leo tutakuwa na kigongo kipya kabisa kwa jina la Maisha ya Kijana wa Kazi ndani ya jiji la Dar. Utakuwa nami msimuliaji wako DJ Sani. Ni maisha gani kijana huyu aliishi? Yeye ni mzaliwa wapi? Jina lake nani? Ana umri gani? Na kwa sasa anaishi wapi? Yote haya tutayajua ndani ya simulizi hii. Basi ikiwa ni mwanzo mwanzo mwa simulizi yetu, twende pamoja. Kwa jina naitwa Jackson, ni mzaliwa wa Mwanza. Kabila langu ni Msukuma piwa kabisa. Baada ya kumaliza darasa la saba, nilifaulu shule za kata, nikasoma kufika kidato cha nne. Mwanzoni mwanzoni wazazi wangu wote wawili wakafariki kwa ajali ya gari. Nikabaki peke yangu, nikasoma kwa shida sana, nikisaidiwa na watu mbalimbali, huku na mimi nikifanya vibarua kwa watu mbalimbali ili kupata mahitaji. Nilipomaliza kidato cha nne, nilijitahidi sana darasani. Matokeo yalipotoka nikapata division 2 na kupangiwa shule iliyopo mkoani Mbeya. Kutokana na hali ya ugumu wa maisha sikuweza kwenda, nikawa bado nafanya vibarua. Wazazi wangu waliniachia nyumba ndogo ndogo ya chumba na sebule, pia na mashamba heka 2. Nikawa nakodisha hayo mashamba, najipatia kipato. Siku moja alikuja kijana mmoja anaitwa Juma, akaniambia kuna mtu anatafuta mfanyakazi kule Dar es Salaam. Akasema ni familia ya kitajiri, wanataka kijana wa bustani na kazi ndogo ndogo huko Dar. Kutokana na habari za uzuri wa jiji la Dar, na pia Juma anafanya kazi huko, alirudi kuja kusalimia na anaonekana akiwa amependeza sana. Nikaona sina ninachofanya kijijini zaidi ya maisha magumu tu, bora nikatafute kazi huko Dar. Hivyo nikamwambia Juma nitaenda huko kufanya kazi. Tena kipindi hicho sina hata simu, nina zaidi ya miaka 18. Nilikuwa mrefu kutokana na kazi na vibarua vya kulima mbalimbali na mazoezi, nilikuwa nimejazia kifua. Rangi yangu ilikuwa maji ya kunde, ila kwa ugumu wa maisha na kuungua na jua, makazi yalinitesa sana. Nilikuwa nabeba mizigo mizito stendi. Sikuchagua kazi ili mradi nipate kipato. Nikawa mweusi kuzidi nilivyokuwa. Juma yeye aliniambia ataondoka. Siku ya tatu toka siku hiyo nimeonana naye, nikaenda kwa mtendaji wa kijiji changu, maana alikuwa ni jirani yangu. Nikamkabidhi mashamba yangu, nikaona anisaidie kusimamia, akikodisha basi angalau anitumie pesa. Mtendaji alikuwa ni mdada mmoja, alinipenda sana kama mdogo wake, maana nilikuwa nafanya sana kazi zake mbalimbali. Pia nyumba nilimwachia kijana mmoja aliyeoa hivi karibuni, nilimpangishia kwa shilingi 5,000 kwa mwezi.
Basi siku ikafika, nikawasiliana na Juma, nikabeba nguo zangu. Kwa kuwa Juma alikuwa hakai mbali sana. Nilivyokusanya nguo kwenye lasketi, nilijipenda kweli, sababu nilikuwa nikipata hela na nunua vinguo. Angalau nilikuwa na viatu vizuri ili na mimi nionekane mtu. Tukaondoka hadi Dar. Tulifika usiku, ila baada ya kufika alikuja baba mtu mzima mnene, ana kitambi kikubwa, akanipokea. Pia Juma akaniaga akasema tutawasiliana, akanipa namba ya simu katika karatasi. Basi nikaondoka na yule baba aliyejitambulisha kama bosi wangu hadi kwake. Nilishangaa maana tuliingia kwenye geti kubwa na ndani kulikuwa na eneo kubwa la bustani. Nyumba yake ilikuwa ni ghorofa moja. Nilishangaa pia mji, sababu nilikuwa mshamba mshamba. Basi tukashuka, akasema karibu ndani tumefika. Tukaingia ndani, nikakuta kuna mama mmoja wa makamo na binti mmoja mrembo sana mweupe. Yule baba akaniambia, jitambulishe kijana. Nikasema kwa jina naitwa Jackson, nimetokea Mwanza. Basi walifurahi, na pia kusoma kwangu kulinisaidia angalau sikuwa na lafuzi ya kisukuma sukuma, japo kwa mbali sana ilikuwepo. Basi yule baba akanionyesha kwa yule mama, akasema na huyu ni mke wangu anaitwa Mama Silva, huyu ni mwanangu mkubwa anaitwa Ariana, na mwingine mdogo anaitwa Silva. Utamwona hivi punde. Silva yuko wapi? Aliuliza yule baba. Mama Silva akajibu, amelala, anajisikia vibaya. Basi wakanipokea, nikaweka mabegi yangu chini. Karibu sana, kazi zako zitakuwa kutunza bustani na usafi wa nje kule, uwanja na vibaranda, ila bustani iwe kijani, yaani utamwagilia maji yapo ya kutosha. Kupanda maua pia vile vile utafanya hivyo, na kazi zingine utakazopangiwa na Mama Silva. Nikasema sawa bosi. Akaendelea, utakula hapa na kulala nyumba ya nje. Cha msingi nataka heshima, sipendi mvuta bangi, mlevi wala mhuni. Na watoto wangu waone kama dada zako, sitaki wazoee vibaya kwa mazoea yasiyofaa. Sawa? Nikasema sawa bosi. Akaita mdada wa kazi, naye akaja. Akasema huyu anaitwa Janeti, ni msaidizi wetu wa kazi za hapa ndani. Alinitambulisha kwa huyu dada. Basi nikapewa chakula nikala. Janeti akanipeleka nyumba ya nje kunionyesha kwa kulala. Ilikuwa ni nyumba ndogo ndogo, ina vyumba viwili vya kulala, choo na sebule iliyokuwa na sofa tatu, TV kubwa. Nikamshukuru Janeti kwa kunikaribisha. Nikaenda chumbani, nikakuta kitanda kikubwa, mashuka masafi na blanketi pia. Kulikuwa na kabati, kuna vidroo. Nikafungua nikakutana draw moja.
ina mashuka na foronya zingine tupu. Sikuamini mimi niliyekuwa nalala katika godoro zilizochakaa, leo nalala kitanda kizuri namna hii. Nikaingia bafuni, nikafungua bomba, nikaoga, maana kulikuwa na sabuni na taulo. Nikajisugua sana. Maji yaliyotoka mwilini yalikuwa machafu mno, yaani ni aibu. Utafikiri nimejipakaa mkaa. Nilijisugua sana, maana sikuoga hata wakati nasafiri. Nikarudi chumbani kulala. Asubuhi nikawahi sana kuamka kabla hata hakujakucha vizuri, maana nilizoea. Nikaenda kule kwenye ile nyumba kubwa, nikamkuta Janeti amevaa kanga moja, anahangaika jikoni kupika chai. Alionekana bado ana usingizi. Janeti alikuwa ameumbika haswa, yaani ukimtazama kwa nyuma, tako lake anavyolitingisha ni wazi hakuvaa nguo ya ndani. Huyu binti jamani, nikajikuta mawazo yanahama, sijui nilichokuwa nawaza. Nikaendelea kumwangalia kwa uchu, macho yangu yapo kwenye lile tako lake. Ukizingatia sijagusa mwanamke muda mrefu. Mara ya mwisho nililala na mwanamke mashambani huko Mwanza, na ilikuwa ni bao la haraka. Sikufurahi sana. Nikaendelea kumwangalia Janeti huku suruali yangu ikawa inavimba taratibu hadi inataka kuchana kaptula yangu, na jinsi niliyovaa nikajikuta nawaza nimemkamata kiuno Janeti pale nimeifungua kanga yake na kuitupa. Niliwaza ujinga, yaani tena ujinga uliopitiliza. Ndio kawaida wanaume ndivyo tulivyo, kuwaza uzinzi ni kitu cha kwanza. Nikajikemea pepo lishindwe, maana nimekaribishwa juzi tu kufanya kazi hapa, nikiendelea mawazo ya ajabu ajabu, mbona nitafukuzwa mchana kweupe? Na kauli ya bosi ilijirudia kichwani kuwa wote ni dada zangu, nisifanye chochote. Akili ilihama kabisa, huku nikiwa nimeganda mlangoni, mara nikasikia sauti, "Hey, Jackson, umefuata nini? Mbona umesimama hapo kama nguzo ya umeme?" Ilikuwa sauti ya Janeti. Nikageuka fasta ili asinione mfadhaiko wangu, maana nyambisi yangu ilisimama balaa. Nikasema naomba nionyeshe vifaa vya bustani vinapokaa, nataka nikafanye kazi. Akasema sawa, twende. Mie nikamwacha akatangulia, nikawa kwa nyuma. Naye kama alijua namwangalia, akaendelea kutikisa tako hadi store. Ila wanawake mna majaribu sana. Tulipofika akasema humu ndo kila kitu kinapokaa. Nikasema sawa, asante. Nikatoa vifaa, nikaenda zangu bustanini, nikaanza kukata maua marefu yaliyokuwa yamerefuka mno. Muda huo ilikuwa saa 11 alfajiri, maana pale kwao kuna mataa, hivyo mwanga unakuwepo wa kutosha. Nikamaliza kukatia maua, nikahamia nyasi. Janeti akinieleza jinsi ya kutumia mashine ya kukatia. Nikakata we nyasi mpaka kuna kucha. Mi nimemaliza, nikaanza kufagia uwanja na kuzoa nyasi na maua ya yote yale ndio akatakata.
Nikasafisha vibarabara, nikamaliza, nikaosha magari yote yaliyokuwepo pale nje. Yalikuwa matatu. Nikamaliza maana maji ni mengi. Nikafungulia bustanini. Baada ya muda natifulia tifulia maua mengine yazidi chipua chipua. Si ndio kazi yangu mie, kijakazi wa watu. Hapo saa 2 asubuhi tayari nikaona baba mwenye nyumba anatoka na mkewe, nikawasalimia wakaniitika. Wakaangalia mazingira, wakaona kazi niliyoifanya. Bosi akasema, Jackson, wewe ni mchapakazi. Ukiendelea hivi nitakuongezea mshahara. Baada ya 80,000 itapanda hadi 100,000. Wakapanda magari yao, ndipo nikamuona mama mwenye nyumba kwa uzuri zaidi. Alikuwa ni mnene mweupe mwenye shepu balaa. Tena alikuwa na hipsi, tako ndo usiseme, na sura ya mvuto. Da, Wasukuma, huu ni ugonjwa wetu kwa wanawake weupe. Nikajisemea wakubwa wanafaidi sana. Wakatoka. Ariana naye alitoka pia akiwa amevalia suruali inambana balaa, naye kama mama yake tu, japo yeye mwembamba, lakini ana kashepu cha uchokozi. Akanisalimia, Jackie, mambo? Nikasema poa. Akasema naomba unifungulie geti na mimi natoka. Basi akapanda kwenye gari lake, nikafungua geti huku nasema moyoni mwangu, hawa watoto wakishua ni noma. Akatoka, nikaendelea na kazi pale. Ikapita wiki 2, sikuwahi muona huyo mtoto wa mwisho aliyeitwa kwa jina la Silver. Sikujua sababu, sikuwa naweza muuliza mtu kwa nini haonekani. Swala la chakula pale, chakula kilikuwa kizuri sana. Nakula na saza mikuku, hawakunibagua. Nikimaliza kazi naangalia TV yangu. Basi nikaanza kung'aa siku hadi siku. Siku moja nilikuwa nakojoa bafuni kwangu, mara mlango wa bafu ukafunguliwa ghafla tu. Kucheki ni Mama Silver. Nikashtuka, nikaanza kuhangaika kuficha uume wangu. Yeye akasema, Jackie, nataka nikutume dukani, nimekuita hauitiki, nikaona nikufuate. Nilijisikia vibaya sana sababu aliingia ghafla. Nikajiambia moyoni, tabia gani hii ya kunifuata chooni hata kama yeye ni bosi, ndio aje nakojisaidia. Nilimaindi, lakini sikuwa na namna. Akaniangalia ninavyohangaika kurudisha mzigo wangu ndani ya zipu. Nikasema samahani bosi, sikusikia. Akasema haya, kaninunulie vocha mara moja, nataka niwasiliane na watu muhimu, fanya haraka sana. Nikasema sawa. Nikatoka mbio kuelekea dukani, nikamletea vocha yake. Niliamua kuishi maisha ya kutotamani kabisa mwanamke, maana niliogopa kufukuzwa. Hivyo hata Janeti sikumzania kama naweza nikawa naye kwenye mahusiano, bali niliheshimu kazi yangu. Mie nimekuja kufanya kazi, kazi na mimi ndio maisha yangu. Hakika Siku zikaenda, najituma sana, napiga kazi, mwezi ukapita. Siku ya mshahara ikafika, nilipewa laki na bosi kama mshahara.